Timu teule ya mpira wa kikapu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeaga rasmi jana katika viwanja vya Don Bosco Oysterbey jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Ujerumani katika mashindano ya majeshi duniani ya wachezaji watatu watatu. Mashindano ya wachezaji watatu watatu 3 on 3 World Championship yatashirikisha nchi takribani 26 zikiwemo za bara la Ulaya, Asia na Afrika. Akizungumza katika hafla hiyo, katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam DABA Mpoki Mwakipake amesema familia ya kikapu inawatakia heri katika mashindano hayo kwa kuwa inawakilisha mkoa, jeshi na taifa kwa ujumla.
Najua mnatambua ni wachezaji ambao wanacheza ligi yetu hapa Dar es Salaam kutoka timu za ABC na JKT. Ambacho kinaendelea, wenzetu hawa wamepata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya 3 on 3 Ujerumani kwa timu za majeshi. Kwa hiyo kwa kipindi kama cha wiki moja hawatakuwa nasi katika ligi yetu. Tumeona tuchukue fursa hii kwa kuwa wanatoka ligi yetu, wanawakilisha jeshi, wanawakilisha ligi ya mkoa wa Dar es Salaam na wanawakilisha taifa kwenda kucheza huko Ujerumani na timu nyingine katika mashindano ya 3 on 3. Hivyo basi tumeona tuwafahamishe umma wa wanakikapu wa Dar es Salaam na kuwapa heshima hii pamoja kushiriki pamoja nanyi na pia kuwatakia kila laheri huko wanapoenda.
Kwa upande wake, meneja wa timu hiyo Kapteni Mohamed Kasui amesema maandalizi yamekamilika kwa 100% huku wakiahidi kurudi na ushindi.
Sawa, naitwa Captain Mohamed, ni team manager lakini vile vile ni chief of delegation kwa timu ya Tanzania ya jeshi ambayo imepata nafasi ya kushiriki mashindano ya majeshi ya dunia yanaitwa 3 on 3 World Championship, yanafanyika nchini Ujerumani kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 10. Lakini mashindano haya yalikuwa yana sifa maalum za wachezaji kuteuliwa. Katika kila majeshi ya kila nchi walitakikana wachaguliwe wachezaji ambao wana rekodi ya kitaifa na kimataifa na wanaocheza ligi za ndani na kufanya vizuri, na hawa ndio ambao wameteuliwa na sasa wanaenda kuiwakilisha Tanzania jeshi kwa mchezo wa basketball variation ya 3 against 3. Mashindano yataanza tarehe 3 na kuisha tarehe 10. Hatutakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kuwaomba familia ya basketball pamoja na Watanzania kutuombea heri huko tunakokwenda. Mpaka sasa nchi 26 zitashiriki, wakiwepo United States of America, Ufaransa na nchi zingine za bara la Ulaya na Asia. Kwa nchi za Afrika mpaka sasa tumeona confirmation ya Saudi Arabia na Morocco. Kwa nchi za Afrika Mashariki ni sisi Tanzania. Lakini tumepata mwaliko huu ni baada ya Wajerumani kwa misimu mitatu kuja kufanya mafunzo na sisi timu za jeshi, na wali appreciate yale ambayo tumeyafanya kwenye mafunzo na walitamani kuona matokeo ya kimafunzo. Lakini baada ya mafunzo yale timu ya jeshi kama ABC walipata championship kwenye NBL. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya chachu, na wao waliona sisi tushiriki mashindano ya majeshi ya dunia kulingana na hiyo qualification, na tunategemea watakuja tena kujiunga na timu za jeshi mwezi wa 9. Kwa hiyo viongozi tunawaomba mtuunge mkono kwa sababu ni wakilishi wa jeshi wa ligi ya Dar es Salaam na mwisho wa siku ni wa taifa. Jana tukabidhiwa bendera ya taifa na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kushindana na nchi zingine.
Jina naitwa Faraja Maraki, team captain wa timu ya jeshi ya wasichana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kushiriki mashindano makubwa ya dunia nchini Ujerumani. Pili, nawashukuru Jeshi la Wananchi kwa kutupa nafasi hii kuwakilisha timu ya jeshi nchini Ujerumani. Tunawaahidi Watanzania tutajituma kwa kadri ya uwezo wetu, kwa sababu ni nafasi adimu sana kwetu sisi, ni mara ya kwanza, lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu turudi na ushindi.
Naitwa Baraka Sadiki, ni mchezaji wa timu ya taifa ya jeshi. Tupo katika maandalizi ya kujiandaa kwenda kushiriki katika mashindano ya 3 on 3 Ujerumani. Naamini tutarudi na ushindi. Watanzania waendelee kutuombea dua ili tuweze kufanya vizuri.
Mashindano hayo yatafanyika kuanzia tarehe 3 hadi 10 Julai 2022 nchini Ujerumani, huku timu kutoka Marekani, Ufaransa, Saudi Arabia, Morocco kushiriki mashindano hayo ya kidunia ya 3 on 3 World Championship. Mimi naitwa Victor Dennis.